Sitaenda niseme, sasa mimi nimepewa authority na fulani nakuja, mnaona aje hii I go there, ask a person, sasa mnaona hizi vitu. You look the way you speak to the other people. We know you are above us, but we know that there is something you can talk to us, tukuelewe, tukusikize. Ukikuja na vita, nitakuja na vita. Ukikuja na peace, nitakuja na peace.
That is what happened. They came with the arrow. Polisi wakakuja na bullet.
They came with the bullets.
Because you were there. Hebu malizia.
They came with the bullets and we came with the arrows.
Say your name.
Yeah, because fellow sai tumejua when you are demonstrating inafaa ukuwe umejipanga, because hao polisi hawakujangi na huruma, sawa? Na kama wanatumwanga wanaambianga endeni muwaue, endeni muwashute, endeni muwafanyie hivi, we don't know. But sahi mali imefika ni hivyo.
What can you tell people now?
What I can tell people,
Wabebe mavisu na panga wakati polisi wanakuja kunini?
ikiwezekana hata muombe bullet.
Si unaona sasa?
Hata muombe.
So that is the kind of information you can pass to people.
So guys, what I want to tell you is, when you see a police attacking you with a bullet, it's a time for you to attack. Not you attacking the police before one what is going to happen. And I'm telling the police, is your time or is your duty to defend the people, the common other people.
To defend
Yeah. Hao ndio inafaa watutetee. Sasa wakikuja kutuua and then sisi kwanza tuna demonstrating kutetea kila mtu, si ati
Why do you think?
Mara unasikia Shakira akimwambia yule polisi, wewe nichape, nichape, lakini I'm fighting for your rights.
tunajitetea sisi peke yetu. Yeah.
I'm fighting for your children's rights.
And even there is a certain man who said, sasa mnatushika, tuna demonstrate. Eh? Sisi tunataka tufike pale mahali tuongee maneno yenye natumiza. Nyinyi mnaturushia tear gas, mnatushoot, ona watu wenye wamekufa, see the way blood is running out. Eh? You are the ones to kwanza nyinyi ndio inafaa mtu escort, mtufikishe pale. Mkuwe security yetu, so that something bad cannot happen. But you are there shooting us, don't go this way. Tuambieni mkienda endeni hivi, msiende venye mnaenda na fujo, mkienda mahali fanyeni hivi. When this police came to this shamba, si ndio? Wakapata watu wamesema vizuri, walikuwa wanapalilia. Sasa felo umekaa tu hapo, uanze kusikia huku nje, utasimama hapo? Utakaa tu venye umekaa hivyo bado?
Lakini Tilda, why are you people taking this thing into that consideration?
I'm asking you.
Ati umekaa tu unasikia ati watu wamekuja na tu.
Usikie sio
What are you talking about?
wameanza kushoot, sawa? Wewe uko unafanya kazi yako, sawa? Umeanza tu kusikia nini? Kidogo hivi unaona watu wameanza kukufa. Hauta jidefend?
Kujidefend si ni kutoka mbio?
Avi.
Ana ukitoka mbio bullet ikupate?
Then that is now makosa.
We.
Makosa ya nani?
We. Ebu,
Makosa ya nani?
Hani makosa.
let us wrap up. We have another show we have to come to.
Mimi siwezi support polisi waue watu.
So say your name and you say your name.
Okay, my name is Tilda, guys. Make sure ikiumana unajidefend, but look a good way to defend yourself. Yeah.
So that is what you can say. Kikiumana uone vile unaweza jidefend.
Unaona venye unajidefend.
Okay, pia mimi niko na kitu yenye naweza taka kuambia my fellow Kenyans. Nawapenda vibaya sana. My fellow Kenyans, number one. Hakuna kitu yenye iko impossible. Hata kama kumekuwa kugumu aje, I believe that nothing is impossible. Usijaribu kufanya kitu yenye uko sure unaweza risk maisha ya mtu alafu pia wewe na yako. Hata kama what can I say? Hata kama maybe umeona issue imekuwa so bad to an extent it is uncontrollable. Usifuate maneno ya kina Tilda na Zulfa like ati acha kwanza ati ukiona mtu anakuattack pia unasimama.
We anawadanganya.
No, me. In fact, let me tell you on that one.
Unaanza kumuattack back.
Skiza, skiza babu. I hate violence.
Use your microphone well.
Kabisa. Oh. Ngoja niinue nilete.
Thank you so much.
I hate violence, any type of violence. Any type of violence, hata unasikia nikishout hivi. Ukiweza kunishout hivyo, I shut down. Sawa? Like I think no matter hata kutoka hiyo story ya Suswa, I told you we need to find different types of Resolve. Upate mi nikiona askari sishtuki, tunaanza kuwa like, guy, nishike mawe, na yeye askari pia anaweza kuwa like, nikuwe na gun just in case, ikuwe rada just in case huyu afanye.
Nitengeneze dani ikuwe rada.
We should find a way where hakuna hiyo animosity, because violence, whether kuendaje.